Kwanza nashukuru sana mpenzi wangu, maana ndoto yangu imetimia ya kufunga ndoa na wewe. Hivyo ni furaha kwangu.
Asante mume wangu, mimi ni mke wako, sijali.
Kweli?
Nakupenda sana mume wangu.
Sawa, nimekuelewa. Sasa nini mke wangu?
Ndio mume wangu.
Pata zaula kidogo.
Yote tena.
Kazini?
Kazini wapi?
Si unajua mke wangu, kazi ndio inatufanya tuishi vizuri, tuwe na furaha na ndoa yetu. Hivyo nakuomba, najua ni siku yangu ya kwanza ya ndoa yetu, ila inanibidi niende kazini.
Unajua ni siku yetu ya kwanza, unaniachaje mimi hivi?
Amna mpenzi, maana sina namna, ni dharura.
Basi sawa. Kazi njema.
Mimi ni mumeo, hivyo nitarudi tu. Kikubwa uniombee salama, niende salama nirudi salama.
Basi sawa.
Ah, baby. Mdogo wangu.
Ndio kaka.
Mimi natoka naelekea kazini.
Nenda kazini au sio? Ah, basi sawa brother, haina shida.
Hivyo kuwa makini na uangalizi wa hapa nyumbani.
Ah, kaka hilo limeisha. Masuala ya shemeji nini ulinzi ulinzi hilo limeisha.
Basi sawa.
Haina shida, nikutakia safari njema.
Sawa, baadaye. Odi. Odi. Wow, mke wangu huyo. Azizi. Una shida gani bwana? Maana nimeita muda mrefu sana lakini umekaa kimya. Oh, samahani sana mke wangu. Najua ni muda mrefu sana toka niondoke. Lakini changamoto tu za kazi zimenifanya niweze kuchelewa. Ila naomba unisamehe sana. Mke wangu. Mimba? Mke wangu. Hii si mimba hii? Hivi unaweza kuniambia hii mimba umepatia wapi? Nakuuliza wewe, hii mimba umepatia wapi? Hii mimba umepata wapi? Maana toka niondoke ni miezi 7 sasa. Na sikukuacha na mimba. Unaweza kuniambia mimba umepata wapi? Naongea na wewe, hii mimba umepata wapi? Hauna cha kunijibu eh? Hauna cha kunijibu? Lengo kubwa la kuwaita hapa ni kuhusu mke wangu.
Mke wangu, unaweza kuniambia hiyo mimba ni ya nani?
Hii mimba ni ya kwako.
Mimba?
Mimba?
Unajitoa ufahamu kwamba uelewe kwamba hii mimba ni yako. Hii mimba ni ya kwako. Huu mzigo ni wa kwake. Yeye ndo mume wangu mimi.
Inawezekana vipi ili hali nimekuacha huna mimba?
Shemeji, nikuulize swali. Huyu ni mke wa nani?
Mke wangu.
Sasa unavyomuuliza mada ya mimba wakati ni mke wako. Yaani naona kama mnatuchanganya tu hapa. Hayo mambo ya kuongelea chumbani mnakuja kutuweka vikao hapa.
Bwana blaza, huyu ni mke wako na wewe huyu ni mume wako. Kwa hiyo sasa masuala ya mimba siwezi kushangaa, ni masuala yenu ya kuongelea chumba.
Shemeji, dhumuni la kukuita hapa ni kuhusu ndugu yako. Ndugu yako ananichanganya sana. Maana baada ya kurejea kazini tu nimemkuta katika hiyo hali na sielewi.
Kwani huyu ni mke wa nani? Si mke wako?
Ni mke wangu ndio.
Sasa
Hata kama ni mke wangu, sikumwacha na ujauzito na nimekaa miezi 7. Vipi awe na mimba? Hivi hata kama ni wewe ungekubali? Nisikilize nikwambie, ninachokihitaji ni kujua hii mimba ni ya nani, si vinginevyo.
Hii mimba umesahau? Siku ulioniingilia umesahau? Ilikuwa tarehe 6 mwezi wa 5, umesahau? Haukumbuki kabla ya ndoa yetu? Hebu fikiria vizuri.